Maji ni uhai, yanapomwagika, dondoka, tiririka, hukipa kila kiumbe chenye uhai imani ya kuishi tena. Ila maji yanapokosekana, kila kiumbe chenye uhai duniani husakamwa na mawazo. Misitu nayo ni chanzo cha mazingira bora, hewa safi na nguzo ya afya kwa kila kiumbe chenye uhai kote duniani. Misitu humiliki asilimia 30 ya sayari na hutegemewa sana msimu wa kiangazi na msimu wa mvua na kila kiumbe chenye uhai. Misitu inapokatwa husababisha mabadiliko ya hali ya anga ambacho ndicho chanzo cha mahangaiko ya binadamu na viumbe wengine wenye uhai duniani kwa kusababisha vifo, maradhi kama ya saratani na madhara mengine yanayotokana na tabia nchi kama njaa na ukosefu wa maji. Sababu kuu zinazochangia katika mabadiliko ya hali ya anga ni pamoja na kilimo, ukataji wa miti asilimia kubwa, ujenzi wa viwanda, sekta ya uchukuzi yani transport, maeneo ya makazi, kupitisha nyaya za nguvu za umeme na uzalishaji mwingine wa aina mbalimbali za joto. Ukataji wa miti pasipo kupanda mingine husababisha hewa chafu ya carbon dioxide kuingia angani na kupelekea kupungua kwa hewa safi ya oksijeni ambayo ni muhimu kwa kila kiumbe chenye uhai duniani. Viumbe vya angani, nchi kavu, vile vinavyoishi katika chemichemi za maji vimeathirika na mabadiliko ya tabia nchi, haswa zinazoelekezwa katika vyanzo vya maji angani bila ya kuwepo mpangilio mbadala wa kuzitupa kemikali hizo, haswa plastiki na karatasi za nailoni. Mabadiliko ya hali ya anga imevilazimu viumbe vyote vyenye uhai kung'ang'ania maji ambayo hupatikana kwa viwango vichache katika pembe zote nne za bara la Afrika, ikiwalazimu wanyama kuhama toka eneo moja kuelekea eneo lingine, nchi moja hadi nchi nyingine. Samson Lenshir ni afisa kutoka katika shirika la kulinda maslahi ya tembo, ukipenda ndovu, katika taifa la Kenya.
If the elephants can die, how about the cows, which are primarily grazers? So the pastoral communities are really in dire of another catastrophic situation whereby we are not only losing livestock, but we can also be losing people.
Kufuatia mabadiliko ya hali ya anga ambayo inaendelea kuwatatiza wananchi wa mataifa ya bara la Afrika na wanyama wote wa angani, nchi kavu na hata wale wanaoishi katika vyanzo vya maji, iliwalazimu viongozi wa mataifa haya kuamua kuchukua hatua za kupigana na hali hii hatari bila ya kutegemea mataifa ya madola yenye utajiri mkubwa. Rais William Ruto aliyefungua rasmi kongamano la makala hayo katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa KICC jijini Nairobi, akiwasili kwa kutumia gari linalotumia nguvu za umeme, wengi husema stima, kama ishara ya kukomesha uchafuzi wa mazingira na kupigana na tabia nchi. Wajumbe zaidi ya 20,000, viongozi wa mataifa ya bara la Afrika wakihudhuria kongamano hilo. Ujumbe uliosheheni ni ule wa kuwahamasisha wananchi wa mataifa ya bara la Afrika kupanda miti kwa wingi, kuvilinda vyanzo vya maji, kuweka mfumo utakaoangazia ugavi sawa wa rasilimali za kupigana na tabia nchi bila ya kutegemea misaada ya mataifa ya ughaibuni.
We all have a shared stake in the Earth's Ability to sustain life, that we must envision together a future that embraces the values of equality, human security, and shared prosperity. Africa possesses all the necessary conditions to realize this future.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.